Sababu yake. Vyote ambavyo vinatendeka hapa chini ya jua vina sababu yake. Naye Mwenyezi Mungu huwa anaruhusu yale ambayo yanatokea maishani mwako ili yeye akapate kujiinua. Sababu mara mingi Mungu anapotarajia kwamba sisi tukamuinue, huwa tunajipata tukisahau. Huwa tunajipata tukisahau hata na mienendo ile ambayo inafaa tuenende. Ndiposa Mungu huwa anataka yeye mwenyewe alete njia mwafaka ya mimi na wewe kumgundua na kutambua kwamba Mungu anapatikana mahali gani. Tunapata katika kitabu hiki ambacho ni Yohana Mtakatifu mlango wake wa 11 mstari wa 39 kwamba baada ni kwa story ambayo Yesu Kristo alikuwa enda kutembelea rafiki yake ama alikuwa ameenda kumfufua rafiki yake ambaye anaitwa ni Lazaro. Na alipofika pale, madada zake walikuwa na huzuni mwingi, walikuwa na njia, walikuwa wametamani ya kwamba Yesu angemfufua mapema, lakini Yesu alikuwa na minajili yake na alikuwa na mapenzi yake kufanya vile. Ndiposa ilipofikia kiwango kile, Yesu alipowadia, Yesu alipoonekana katika mji ule, wakamwelekeza mpaka pale ambapo alikuwa amelazwa Lazaro. Kumbuka alikuwa amekufa na ameshamaliza siku 4. Lazaro, Yesu alipowauliza kwamba mmemlaza wapi, wakamwelekeza pale. Kuna jambo moja ambalo Yesu alisema ya kwamba liondoeni lile jiwe. Kuna jambo kupitia katika kitabu hiki, kuna jambo ambalo ninatamani sana kuongea nawe mpendwa, ya kwamba kuna mambo mengi ambayo unatamani Yesu akakufanyia, unatamani Mungu akakufanyia maishani mwako. Unatamani kufunguliwa, unatamani kuinuliwa, unatamani kukombolewa kutoka katika zile mizigo ambazo umefungwa, kutoka katika zile gharama ambazo zimekushika, zimekunasa. Unapojaribu kujiondoa ndipo unajipata unajikaza sana. Kuna jiwe ambalo either wewe umejiwekea ama jamii ilikuwekea ama marafiki walikuwekea. Kuna zile dhambi, kuna zile dhana, kuna zile nira ambazo huwa tunawekewa katika maisha yetu ama wenyewe tunajipata tumejiwekea. Haya mambo huwa yanafika kiwango kuwa kama mawe, ili sisi tunapojaribu kujiinua yanatupress na kuturudisha chini katika zile njia ambazo hatuwezi tukajiondoa. Ndiposa Yesu Kristo huwa anatuma mtumishi wake katika maisha yako ya kwamba ukajulishwe ni jiwe gani ambalo linakupress ili ukaliondoe na Yesu akafanye kazi maishani mwako. So ni wapi ambapo unaona pamekuwa ni pagumu maishani mwako? Ni dhambi gani ambayo unaona inaweza kuwa inakuhinda wewe uwepo wake Mwenyezi Mungu kukufikia? Maana Lazaro alikuwa amefunikwa na jiwe ya kwamba hawezi akaona nje, na nje walio nje hawezi wakamuona. Hata kama angefufuka hakuna vile angeliondoka katika mle jiweni. Ndiposa Mungu huwa anataka hata kama atakufanyia muujiza, kwanza ujifungue, kwanza ujitakase, kwanza ujiweke huru. Ndiposa Yesu akawaambia madada zake Lazaro kwamba liondoeni lile jiwe. Ndipo Yesu Kristo akawe tayari kufanya kazi katika maisha ya Lazaro. Ndipo siku ya leo huyo huyo Yesu anasema na mimi na wewe katika maisha yetu ya kwamba tukaliondoe lile jiwe ambalo linafanya sisi tusikutane naye. Linahinda maisha yetu, linafunga njia zangu na njia zako kukutana, linafunga mipaka yangu na mipaka yako kukutana. Je, litakuwa ni jiwe aina gani? Unapoondoa lile jiwe, unapojitenga katika hayo maisha ambayo ni dhana ya giza, ambayo ni dhamira za giza za kukuzuia kupatana na utukufu wake, Yesu Kristo atatengeneza mwanya wa ushindi, atapata nafasi ya kujiingiza katika maisha yako. Maana jiwe lolote la uzuizi linapopatikana baina yako na mkombozi wako, hakuna vile unaweza ukapata ukombozi. Lakini unapojitakasa na kusema kweli, Mwenyezi Mungu, nimehitaji sasa ukatembee nawe, nimejitakasa katika njia hii, nimejitakasa, nimejifungua katika nira za ukoo, nimejifungua katika dhamira zangu, dhambi ambazo nimekuwa nikitenda, mipaka ambayo nilikuwa nikitembea na marafiki zangu, nimejiondoa ndani, nimezuia zile njia zote, nimejiondoa, nimekuwa mtakatifu sasa. Mwenyezi Mungu ako tayari kufanya kazi na wewe, ako tayari kukufungua, ako tayari kukukomboa, ako tayari kukuondoa katika zile mipaka ambazo ulikuwa umewekewa na adui, mipaka.
Ambazo ulikuwa umewekewa na nguvu za giza, mipaka ambazo ulikuwa umewekewa za kifo, mipaka ambazo ulikuwa umewekewa za ukosefu hata wa kazi, za ukosefu wa ndoa, za ukosefu wa kifedha. Mipaka hizo zitaondolewa iwapo utakubali kuliondoa lile jiwe ambalo limekaa katikati yako na Yesu Kristo. Kila ambacho unapenda sana kufanya maishani mwako, kila ambacho wewe unaona ukikiachilia ni kama umeachilia maisha yako na kinazuia utukufu wa Yesu Kristo kupatikana karibu na wewe. Jiwe saa zingine inaweza kuwa ni pombe, jiwe saa zingine inaweza kuwa ni ukahaba, jiwe saa zingine inaweza kuwa ni kupenda pesa sana, jiwe saa zingine inaweza kuwa ni hali ya utamaduni. Kile kitu ambacho unaona kinakuhinda usipate utukufu baina yako na Mwenyezi Mungu, inaweka uzingirifu, inaweka mzuio fulani ya kwamba wewe na Mwenyezi Mungu msipate kuonekana. Ndiko kitu ambacho Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba kiondoe baina yako, kiondoe, kiondoke, ndio Yesu Kristo akaanze kufanya kazi baina yake na wewe. Kufunguliwa utafunguliwa, kukombolewa utakombolewa, kazi utapata, ndoa utapata, maisha mema utapata, fedha zitafunguliwa mkononi mwako. Maana Yesu Kristo amesema, ama Mwenyezi Mungu amesema ya kwamba mtakula matunda ya nchi, hamtahangaika katika ulimwengu, katika nchi ile niwawekayo. Je, utahangaika kama wewe ni mwana wa mfalme? Lakini ikiwa una vifungo utapata amani? So ondoa zile ama ondoa zile vizuizi ambazo umejiwekea. Ondoa yale mawe ambayo yamewekwa mbele yako, yale ambayo yanaonekana ni vizuizi baina yako na Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu atafanya mema maishani mwako. Anakupenda, ananipenda, anatupenda sisi wote. Anatamani tukauone utukufu ule ambaye ameweka mbele yetu ili tukapate kuurithi. Ametamani ya kwamba mimi nawe tukaone ule mwanga ambaye ametuwekea pale mbele, ikiwa tutatii sheria zile ambazo ametuwekea tukazifuate, ni ikiwa tutazifuata katika mapenzi yake pasina kulazimishwa wala kushurutishwa, naye Mwenyezi Mungu atatupa ule utukufu, mradi tu tumeliondoa lile jiwe ambalo limewekwa mbele yetu tusikutane na yeye, lile jiwe ambalo limetuzuia tusiuone utukufu wake. Tutakapoliondoa, tutakapoondoa tamaa ya dunia, tutakapoondoa usherati, tutakapoondoa uzinzi, tutakapoondoa tamaa ya kifedha, tutakapoondoa ulevi, tutakapoondoa zile kila aina ya uchafu ambayo inaonekana kama ni jiwe la kutuzuia mimi na wewe kwake Mwenyezi Mungu, utukufu